Kama nilivyokwisha kujitambulisha, ninaitwa Bwana Julius Mollel, ni Mheshimiwa Diwani wa kata ya Matewes na nawakaribisha, karibuni. Asante ndugu watangazaji. Kwanza tunawashukuru kwa ushirikiano toka siku ile ya tukio na mpaka leo tuko pamoja na ninyi waandishi wa habari, tunawashukuru sana. Lakini la pili, jinsi gani ambavyo kama serikali tumejipanga, kiukweli ni kwamba matukio haya ni ya kusikitisha, ni ya kuhuzunisha, lakini sana zaidi ukienda kwa undani hakuna ubinadamu ndani yake. Lakini sisi kama serikali hatuwezi kukwepa majukumu yetu kama serikali na hatuwezi kukwepa wajibu wetu kama serikali, hata kama liwe jema liwe baya, ni lazima tuyakabiliane na hayo. Lakini sana zaidi kutokana na haya matukio, ni kweli kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwamba inamhuzunisha kila mtu na ubinadamu hakuna tena ndani. Lakini kama serikali, kesho siku ya Jumanne tunayo kikao cha serikali ya kijiji na tumejipanga baada tu ya mwili wa marehemu kuondoka kwa leo, sisi tumejipanga kuunda kikosi kazi. Hatutaki kusema kwamba inaanza lini kazi na ikoje na muundo wake ukoje, lakini kikweli ni kwamba tumejipanga kwa ajili ya kudhibiti swala la usalama wa watu na mali zao kuanzia hivi sasa, na naamini hili tukio linaweza likawa ndio la mwisho, kwa sababu hata kikao cha kesho inawezekana tukaita wakuu wetu wa usalama kwa maana ya polisi ili waje wachukue haya ambayo tutakayozungumzia na tutakayoazimia kesho kama serikali.
Kama diwani na ni jamii yako hii na hakuna kituo cha polisi, je, unazungumziaje swala hili?
Ni kweli tumeshazungumza na baadhi ya wananchi tulivyokuwa kwenye maombolezo haya, na tumeona kuna umuhimu wa kuwa na kituo cha polisi, lakini sana zaidi tulishaanza mchakato wa kuanza kujenga kituo cha polisi.
Si ameniona?
Ukienda pale karibu na ofisi ya kijiji kuna msingi ambao ulikuwa ni mchakato wa kujenga kituo cha polisi, lakini kwa matukio haya sasa tunaomba kwamba wananchi watuvumilie kwa kipindi hiki. Tutaazimia na tumeazimia kabisa kwamba ni lazima sasa tuwe na mpango wa kujenga kituo cha polisi hata kama ni rumu tatu. Kweli ni kwamba liko ndani ya mchakato na liko ndani ya write up, ni ilimradi tu kwamba ni kwamba tu bado hatujaanza, lakini msingi wa ujenzi wa hicho kituo cha polisi kilikuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani sasa ni kuweka mkakati na mkazo zaidi wa kuwa na kituo cha polisi. Lakini nasema tu hapo hapo kwamba kuwa na kituo cha polisi ni jambo jingine, lakini kuwa na vyombo vya polisi vinavyopatikana muda wote ni jambo la pili. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba tutakapoanzisha kituo cha polisi, basi tutamuomba RPC aweze kutupa maaskari wa wakati wowote. Na hata hapa kabla ya ujenzi wa kituo tumeshaongea na RCO ili aweze kutupa vyombo vya ulinzi na usalama kwa muda wote katika mji huu.
Kwanza kwa majina naitwa Mohamed Nasoro, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Ngorbob, kata ya Matewes. Kuhusiana na swala hili unalosema la namna ambavyo labda ulinzi ulivyo, ni kwamba mhalifu ni mhalifu. Wakati wowote anaangalia mapungufu yako ili aweze kufanya uhalifu. Lakini kwa sasa hivi tunasema tutakuwa tumejipanga kwa kiasi kikubwa. Ulinzi shirikishi upo, unafanyika, baada ya muda tena unakuwa hafifu kidogo na nini. Lakini kutokana na mambo haya sasa yanajirudia mara kwa mara. Nafikiri tumekaa na RCO na ametupa maelekezo mazuri sana na ushirikiano atakaotoa kuhusiana na viongozi wake wa chini. Kwa hiyo tunaamini kabisa sasa hivi ulinzi tutakaoweka utakuwa ni ulinzi endelevu na ni ulinzi wa kudumu, na wananchi nafikiri wawe na imani. Kwanza kwenye vikao vyangu vya halmashauri ya kijiji, utaratibu uliowekwa, kila kiongozi wa shina anakuwa ni kiongozi katika sehemu yake husika, yaani nikiwa na maana ya balozi. Kwa hiyo balozi kwa kushirikiana na wananchi wake ambao yeye atawapendekeza na kuwateua katika ulinzi shirikishi, ndio atakuwa anashughulika nao. Kuna swala la kuwezeshana. Swala la kuwezeshana pia balozi, kuna mihuri ambayo inapita kwenye ofisi ya kijiji kwa ajili ya kugongwa kwenye hizo daftari ili waweze kupata fedha kidogo kutoka kwa wananchi ili kuweza kukimu au mahitaji madogo madogo kwa wale walinzi ambao wanakuwa katika zamu. Kwa hiyo hili swala la kusema kwamba utaratibu haujakaa, utaratibu uko vizuri sana. Kwa sasa hivi nimeshasema kama nilivyotangulia kusema awali kwamba sasa kwa kupitia RCO tunatengeneza utaratibu wa ulinzi shirikishi ambao utakuwa ni wa kudumu na ambao utakuwa hauna mashaka tena ndani.
Napita hivi sina hilo wala lile, saa 1 kasoro hivi jioni.
Nikashangaa mtu ametokea nyuma yangu. Nikawa naongeza spidi. Na yeye akawa anatembea kama vile mlevi. Sasa nikampiga tochi, basi nilikuwa na tochi. Nikampiga tochi, akaniambia dada, kwa nini unanimulika? Unaona? Nikamwambia kaka, naogopa barabara ni ndefu sana, bora tuende wote. Umeona? Hakuna mtu nyuma, hakuna mtu mbele. Ghafla nashangaa kaninyonga. Nikamwambia kaka, basi acha utani. Nikajua ni utani. Nikamwambia kaka, acha utani. Akaniambia au nikutolee kisu. Niliposikia habari ya kisu, nikamwambia chukua unachokitaka. Akakwapa pochi yangu, yani nilikuwa nimebeba mkono huu pochi, akakwapua ile pochi, akachukua simu, basi akapanda na ule mto ule. Sasa nilivyofikiria kumbe ni mwizi, nikapiga kelele sana. Yaani kelele haswa. Nadhani wale madivato pale hata kama ni kelele walijisikia, lakini sikuona mtu aliyekuja hata mmoja.
Kwa hao madereva
Eh.
Ambalo nalifahamu kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi. Tukio la nne, kwa sababu mimi nakaa mtaa huu, na nafikiri tatizo kubwa, mimi siendi mbali na siwabezi, hata wakija hapa, tatizo kubwa ni viongozi wetu tulionao ndani ya halmashauri ya kijiji chetu cha Ngorbob au ndani ya kata ya Mateves. Nadhani tungekuwa na ushirikiano kuanzia kwa viongozi wetu kuanzia chini, haya yote yasingekuwa yanatokea, kwa sababu mwanzo tulikuwa na kitu kinaitwa ulinzi shirikishi ambao tulikuwa nao. Tulikuwa tukiamka jioni, tulikuwa tukilala kidogo kuanzia saa 1, saa 3, saa 4 tunaamka, balozi anatuamsha, tunaweza kupita mitaa kwa mitaa ambayo ni mitaa ile korofi tulikuwa tunapita. Baadaye hilo swala la kuanza kukimbizana na kubakana likawa limepungua kidogo.
Na tukio lilivyotokea.
Kwa majina yangu naitwa Malcolm Ayo, ni production manager wa kiwanda cha A to Z. Kweli tulipokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha binti huyu ambaye ni mfanyakazi katika kiwanda cha A to Z. Tulipata taarifa siku ya Alhamisi asubuhi kwamba bwanake alikuja kumuulizia mke wake kwamba hakurudi nyumbani, kwamba imetokea nini. Kwa na mimi nikawa nimeuliza kwa watendaji wangu kwamba mfanyakazi alitoka kazini saa ngapi. Ikabainika kwamba alitoka mapema tu, saa 12 alishakuwa nje ya kiwanda. Lakini baada ya mchana zilitokea taarifa za mfanyakazi huyo kukutwa ametupwa eneo la Kisongo na karibu na daraja kona ambayo inaelekea kiwanda cha A to Z. Sasa na mimi ni mwenyewe nilifika pale nikashuhudia, na baadaye polisi walikuja kwa sababu ya uchunguzi zaidi, na mpaka leo tuko hapa mochwari kupeleka mwili huu Bukoba.